Hii ni Washington Bureau ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Wiki hii tunaangazia mdahalo wa pili wa wagombea urais wa chama cha Republican wanaowania uteuzi. Mdahalo huo ulifanyika usiku wa Jumatano kwenye ukumbi wa maktaba ya rais wa zamani Ronald Reagan huko Simi Valley, California. Wapinzani wa Donald Trump kwenye chama cha Republican walilumbana vikali wakishambulia rais wa zamani Trump pamoja na wasasa wa chama cha Democratic Joe Biden, huku wenyewe pia wakishambuliana kuhusu maswala kama vile China, uhamiaji na uchumi. Lakini pale mdahalo ulipokuwa ukikaribia kumalizika, hakuna hata mmoja kati ya wote saba walioshiriki aliyeweza kuibuka kumshinda Trump, ambaye amekuwa katika nafasi ya juu kwa muda mrefu licha ya kukabiliwa na mashtaka kadhaa ya jinai ambayo hayakutajwa kamwe wakati wote wa mdahalo huo uliochukua muda wa saa 2. Biden, ambaye anatarajiwa kuwa mgombea wa tiketi ya chama cha Democratic kwenye uchaguzi wa Novemba mwakani, alitajwa mara kadhaa kwenye mdahalo huo akikosolewa kutokana na hali ya uchumi nchini pamoja na suala la wahamiaji kwenye mpaka wa kusini wa Mexico. Hata hivyo, muda mwingi kwenye mdahalo huo ulionekana kutumika kwenye mashambulizi kati ya washiriki wenyewe kwa wenyewe. Sawa na mdahalo wa kwanza wa Agasti, mfanyabiashara Vivek Ramaswamy, ambaye ni chipukizi wa siasa, ambaye pia ni mara yake ya kwanza kuwania uteuzi wa kugombea urais kwa chama cha Republican, mara nyingi alijikuta akishambuliwa na wenzake wenye uzoefu mkubwa wa kisiasa. Mwenzangu Khadija Riami hapa ana mengi zaidi kuhusu mdahalo huo.
Wa Republican saba wanaowania uteuzi wa kugombea uraisi wameshiriki katika mdahalo ambao ulifanyika huko California. Ilichukua dakika chache tu kwa kundi hilo kuanza kulumbana, kila mmoja akiwa na azma ya kuonyesha umahiri wake. Katika suala la uhamiaji, gavana wa zamani wa New Jersey Chris Christie alisema atapeleka walinzi wa kitaifa kuungana na maafisa wa forodha na mpaka kudhibiti mpaka na Mexico. China imekuwa adui wakati wote wa mdahalo huo. Gavana wa zamani wa South Carolina Nikki Haley alisema huenda atapeleka kikosi cha operesheni maalum kuwashambulia wakuu wa biashara za dawa za kulevya wa Mexico na kuacha mahusiano ya kawaida na China mpaka nchi hiyo isitishe mtiririko wa dawa za aina ya fentanyl. Mwekezaji wa biotech Vivek Ramaswamy kuhusu vita vya Russia nchini Ukraine alisema ni kwa sababu Putin ni dikteta mbaya na haina maana kwamba Ukraine ni wazuri, na aliendelea kusema China ndiyo adui wa kweli. Florida ilipiga marufuku raia wa China kununua mali karibu na maeneo ya vituo vya kijeshi, na gavana wa Florida Ron DeSantis alisema naunga mkono marufuku kama hiyo kote nchini Marekani. Akiwa hakuwepo kwenye mdahalo huo, alikuwa mgombea aliye mbele katika kundi la Warepublican, rais wa zamani Donald Trump, ambaye alichagua kukutana na wafanyakazi huko Detroit, Michigan, ambako chama cha umoja wa wafanyakazi wa magari wako katika mgomo. Utafiti uliofanywa na ABC News umeonyesha kwa karibu asilimia 60 ya Warepublican watampigia kura na kumchagua rais wa zamani badala ya wapinzani wake, huku DeSantis akiwa katika nafasi ya pili na asilimia 16.
Take some personal insults from the others, yes, but I don't take it
Baadaye wagombea waliendelea na mdahalo. Gavana wa North Dakota Doug Burgum alikosoa utawala wa Biden kwa mabadilishano ya karibuni ya wafungwa na Iran.
across all kinds of industries to improve every life, but it also they got 5 prisoners, but they also got $6 billion, which they can use to advance their terrorism.
Wamepewa wafungwa watano, sisi tumepewa wafungwa watano, lakini pia wamepewa dola bilioni 6 ambazo wanaweza kuzitumia kusukuma mbele ugaidi wao.
And this is the nation that is the largest sponsor of state terrorism in the world.
Makamu rais wa zamani Mike Pence alimzungumzia bosi wake wa zamani.
Now we see Donald Trump walking away.
Hivi sasa tunaona Donald Trump akiondoka kutoka kwenye ajenda ambayo ilifafanua utawala wetu na inaelezea harakati za Warepublican kwa muda wa miaka 50 iliyopita ambapo walisimama kwenye jukwaa la dunia. Hivi sasa Donald Trump anazungumza lugha ya kutuliza na kuondoa.
Wagombea hao watapumzika katika mdahalo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Mdahalo wa tatu wa Republican utafanyika Novemba 8 huko Miami, Florida, chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa rais. Khadija Riami, VOA, Washington.
Basi kwa yoyote atakayeonekana kuwa mshindi kwenye mdahalo huo wa pili, huenda atafurahia umaarufu wa siku kadhaa na labda pengine kuongeza wafuasi kwa upande wake. Lakini kama historia itajirudia, umaarufu wa kuongea vizuri kwenye mdahalo mara mingi huwa ni muda mfupi tu. Kutokana na hilo, kuna kila sababu ya kujitahadhari na matokeo ya mdahalo wa siku ya Jumatano. Basi kufikia hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau hivi leo kutoka hapa Washington DC. Hadi wiki ijayo, jina langu Harrison Kamau.